Nikwambie hivi, nikija kufaulu na kununua gari na kujengea na nyumba mama.
Kweli?
Haki ya Mungu hivi.
Hapo hapo mwanangu. Sasa hapo nitakiwa ukazane kusoma, sawa? Kazana kusoma ili uje utimize ndoto zako. Umenielewa?
Sawa, niombee tu mamangu.
Ehe. Ndio hivyo. Kazana kusoma utimize ndoto zako. So naongea tu nikija kuwa mkubwa sijui nitafanya nini, inatakiwa usome.
Mamangu napendaga sana.
Kazana kusoma.
He? Nye. Hivi ni macho yangu? Yaani ugali wote huu. Mnakula watu wawili. Watu wawili ugali wote huu.
Mume wangu, mbona chakula kidogo tu?
Wewe usijibishe mimi. Unajibisha mimi. Unajibisha. Sikiliza. Unajua gharama ya unga, unajua unga shilingi ngapi? Unajua unga shilingi ngapi nakuuliza? Eh? Unajua unga shilingi ngapi?
Mume wangu.
Wewe na wewe umekenua tu mwenyewe unakula tu. Unaona maisha rahisi, si ndio?
Usimpige mtoto bwana.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza niwaambie. Huu ugali. Huu ugali, sawa? Huu hapa huu. Ndio mtakula sasa hivi. Sawa? Unanisikia? Unanisikia? Na wewe unasikia? Huu ugali mtakula sasa hivi. Huu hapa huu. Mtakula baadaye. Tumeelewana? Tumeelewana? Ninaposikia wewe unanijibu, unanijibu. Na wewe umenisikia? Sio unakaa unavimbiana tu mimi babako. Mimi babako? Nakuuliza mimi babako? Eh?
Mwanangu, mwache mtoto.
Wewe usinijibishe, usinijibishe, usinijibishe. Mbavu. Huu ugali naenda kuweka ndani.
Mume lakini sio vizuri hivyo.
Yaani nimeshakwambia hiki chakula unanisikia? Umenisikia? Nakuuliza umenisikia? Huu ugali naenda kuweka ndani na ulako uchukue tena. Umenisikia? Umenisikia? Na wewe. Umenielewa? Umenielewa? Na ninaposema umenielewa? Nijibu. Sogea hapa. Umenijibu. Umenielewa? Umenielewa? Mbavu. Na wewe. Wewe.
Kwani baba?
Wewe unasema nini wewe?
Mwache mtoto, mwache mtoto.
Unaongea nini? Wewe stop. Sikiliza. Sikiliza.
Naomba usimpige mwanangu jamani.
Nimekwambia kelele.
Naomba mwanangu usinipige mimi, usimpige mtoto.
Sikiliza. Sikiliza. Niache. Mimi babako. Mimi babako. Nakuuliza mimi babako. Sikiliza. Sitaki mazoea. Umeelewa? Umenielewa?
Naomba mwache mtoto.
Nijibu, nijibu na wewe.
Naomba mwache mtoto.
Toka. Naingia ndani. Na sitaki ile naenda kupumzika. Umenisikia? Umenisikia? Kaa hapo kule nje. Jinga nyinyi.
Mama. Mama. Mama mpaka lini mama?
Nyamaza mwanangu.
Juzi alinichania nguo. Kanichomea madaftari mama.
Mwanangu, naomba uvumilie pia unyamaze. Babako kwa muda huu ana hasira tu, sawa? Baadaye atakuwa sawa, umenielewa? Nyamaza mwanangu.
Mama, au kwa sababu mimi sio mtoto wake.
Hapana mwanangu, huyu ndo babako, huyu ndo amekulea. Kwa hiyo nitakiwa umsamehe tu kwa wakati huu, sawa? Na anakupenda sana. Kwa hiyo naomba unyamaze, utulie tena, sawa? Ubebe daftari uende shule, umenielewa?
Mbona anatendea
Babako ana hasira tu kwa muda huu, umenielewa?
vitendo vibaya.
Basi mwanangu.
Yaani bado tu mmekumbatiana, si ndio? Bado tu mmekumbatiana hapa. Mnaleta mahaba nyumbani kwangu, si ndio? Sikilizeni. Hawa mtoto.
Acha mtoto bana.
Wewe. Ninapeleka kwa mimi. Natoka, sawa? Na ole wenu nirudi nione bado mmekaa, mnaendelea kula. Si mnataka kunijua kichwa changu, si ndio? Ole wenu nirudi nione bado mnaendelea kula. Shetani nyie. Bado mmekaa tu humu ndani kama vijeshi. Mnakula tu. Ujinga wakubwa nyinyi. Na ole wenu niwakute tena. Na ole wenu sasa nirudi nikute mmekula huo ugali mwingine. Babu kabisa. Wewe mwanao wote vibwaki tu mnakula. Babu kabisa. Mambo gani haya? Hey.
Unguli kwa kwako.
Ah, vipi?
Kama kawaida sasa kuhusu vipi kuhusu ile issues? Ule mchongo.
Yaani mimi mwanangu unajua mimi nimevurugwa, yani nimevurugwa.
Umevurugwa na nini jamangu?
Hivi hebu ngoja nikuulize. Wewe unaweza kuoa mwanamke mwenye mtoto?
Kwa sababu nilikushangaa sana. Unadumje vipi na mwanamke mwenye mtoto ndani? Hapo mtoto sio damu yako.
Eh?
Ni sawa na kununua kiwanja chenye mgogoro.
Eh. Unajua ngoja nikwambie kitu. Mwanamke anakula.
Eh?
Mtoto lake linakula. Muda wote anambia mwana, sijui la kisheni, sijui la nini, sijui
Mimi sielewi. Mimi nakometa kuja, yani mimi wale.
Ndio walivyo sasa watoto wa kambo ndio walivyo.
Kumbe
Sasa wewe endelea kumpiga, kumwasha, piga makofi, piga makofi.
Yani nipige sana.
Piga mwenyewe nyumbani huko. Nimeshakinukisha huko.
Umemfumua?
Ha! Mimi nachelewesha mimi? Sicheleweshi.
Wewe
Piga. Sasa tunaelekea hivi.
Hivi.
Mimi mguu ulikuwa kwako. Sasa tu.
Basi nikupiga.
Napiga, piga yani wewe.
Hapa nimechoka.
Na utakilamba hiki. Toka hapa ndani. Nimesema ndani. Fanya haraka, fanya haraka.
Wacha nirudi kwa mama. Nirudi kwa babangu.
Yaani ni rafiki wa mume wako wewe?
Eh.
Yaani ndo yani sijaelewa bado. Yaani yule ni nani?
Sio mtoto wake yani yule in short, yani mtoto wa kambo.
Yaani ina maana yani kwa mimi nilivyoelewa ina maana yule mwanamke aliingia mule ndani na mtoto, si ndio?
Eh, ndio maana nakwambia sina muda hata kujieleza. Nimeshachanganyikiwa rafiki yangu.
Yaani kwa hiyo mume wako ni rafiki yake, si ndio?
Ndio.
Mbona kukanyaga
Nimeumia unajua eh?
Yaani wewe kwanza unajua mimi hapa sijaelewa kwanza. Yaani huyu mwanaume yani sielewi yukoje.
My dear, nimeshachanganyikiwa.
Yaani kama sio mwanae.
Yaani hayo maswali.
Jamani.
Nimeshakwambia sio mtoto wake yule. Ndio maana anamfanyia vile.
Hebu twende. Twende.
Sijui hata naelekea wapi, nimechanganya.
Twende. Huku, twende huku, twende. Nakuja, subiri hapo hapo.
Faulo. Faulo. Mpira umesharibika. Yaani refari kabisa naona kabisa mtu amepigwa kabisa hivi. Safi. Mpe juu. Mbele, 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 mbele. Napoza mpira bwana. Ni game.
Lazima tushinde. Mbeya City tena. Lazima tushinde. Safi. Gete leo ambuli kitu hapa. Zero mpaka natoka zero. Unakutana Mbeya City. Ehe. Kocha badilisha kikosi. Dori! Kwa maana mimi unanipita tu kama kivuli tu hapa, au sio? Unaniletea dharau hivyo jamani mke wangu? Au sababu nimekuomba 50,000 asubuhi? Tatizo nini?
Unalijua. Lazima utakuwa unalijua.
Nalijua ndio, si nimekuomba 50,000 asubuhi.
50,000 inaingiana nini na mambo unayofanya huko mtaani? Hivi rafiki yako unamshauri nini yule?
Doli, rafiki yangu gani?
Yaani naona aibu kuwa na mwanaume kama wewe.
Rafiki yangu yupi sasa? Hebu funguka basi.
Naona aibu, ni fedhuri hii.
Ni nani sasa huyo?
Haya, nimepita hapo kwa rafiki yako sio muda.
Yupi?
Nimepita pale kwa rafiki yako. Unamjua. Wewe rafiki yako mnaongozana, mnafundishana ujinga. Yule anaishi na mtoto ambaye sio wa kwake. Imagine amekanyaga ugali then amempaka usoni. Ase hiyo ni roho mbaya sijai kuona.
Okay.
Ni roho mbaya sijai kuona.
Sasa wewe mambo ya kule, nyumba ya pili na nyumba hii inaingiliana na vipi mke wangu?
Lazima ingiliane. Kule mambo yanavyoharibika tunatia aibu. Wewe ni rafiki yako eh. Unajua kabisa.
Hivi ni mara ngapi mke wangu mimi nakwambia mambo ya nyumba ya pili na nyumba hii tofauti na tofauti ya kwake na ya kwetu. Mimi nimekuoa kwa mali mke wangu, yeye kule kasogeza, afu isitoshe kanunua kiwanja chenye mgogoro. Anaishi na mwanamke ambaye ana mtoto sio wa kwake.
Hivi leo na kesho huyu mtoto ulioniachia mtumboni maybe siombei, umefariki siombei. Okay? Au tumeachana, wewe mwanaume aje kumtesa mtoto utajisikiaje? Tunaongea lakini.
Doli unanivuruga. Mke wangu unanivuruga na unataka uniamshe mashetani yangu ambayo amelala mpaka kijusi changu hiki tumboni kijue kabisa baba yake ni mkali.
Yaamshe muue kabisa kama unataka muue kabisa.
Sasa sikiliza. Sitaki kusikia habari za nyumba ya pili. Nimeshakuelekeza. Yule kule kamsogeza, mimi nimekuoa kwa mali. Wewe ndio mke wangu halali, lakini nataka unaweza kunivuruga. Umeelewa?
Sio kama nakuvuruga. Naomba unisikize kwa makini. Kama hutofanya chochote kuhusu wewe mtoto na wewe rafiki yako hujisi kuongea nao. Kama utaendelea na hiyo tabia, yaani sijui nisemaje. Yaani kwa mchezaji mtaenda. Wewe na wewe rafiki yako.
Okay. Kama unataka vita ya Ukraine na Urusi ya leo ndani, na itahamia kweli. Na namshawishi kabisa. Aendelee kumgonga, kumpiga. Mimi nitegemea kabisa asubuhi napigia simu, njoo chukua maiti huku. Aenda kupiga anawaje mwanamke mwenye mtoto? Mimi kuna kiwanja cha mgogoro. Ni sawa kununua gazeti jioni wakati muda umeshaisha. La. Endelea kumtafuta. Nitahamia kulungutu ndani.
Nasemaje?
Tena ya mtihani.
Sijakusikia, sogea, sogea. Hapa hapa. Umesema?
Ndio daktari na hela mtihani.
Kwa kichwa gani wewe? Wewe mitihani yako sipo ndani. Unakula kama kwa jeshi. Unasema la mtihani, mtihani gani unaojua?
Wa taifa.
Wa taifa eh? Haya, mtihani wa taifa eh? Haya, njoo mwanangu nikupe mtihani. Hela mtihani wa taifa mwanangu. Una akili sana eh. Mtihani wa taifa eh? Wewe una akili za kufanya mtihani wewe? Nakuuliza una akili za kufanya mtihani? Si ndio? Toka hapa. Sikiliza nikwambie. Nisikize. Wewe unajua hizi nguo unavaa nani anayekununulia? Unajua nani anayekununulia hizo nguo? Eh? Mimi ningekuwa na hela kabisa ningekuwa nimetoka. Mimi na hela ningekuwa nimekaa ndani. Eh? Aje mtihani. Wewe unajua mtihani wewe? Unajua mtihani? Nakuuliza. Unajua mtihani? Ubavu wewe. Yaani wewe una hela mtihani. Kwa akili gani ulizokuwa nazo? Mimi sina hata mia hapo unaniambia hela mtihani. Wewe una akili wewe? Jinga kabisa. Sikiza. Sitaki. Kimya. Sikiliza. Nenda hapo mezani unichukulie hela yangu 5,000 hapo kamchukulie sigara dukani haraka. Kimbia. Jinga wewe.
Sina, mimi naomba.
Hivi nasemaje? Ni nani ambaye amemaliza soda yangu niliyoacha humu ndani?
Mume wangu soda ndo napiga kelele hivyo.
Unaniambia sogea, wote sogea. Sogea. Ni nani ambaye amemaliza soda yangu ndani?
Mume wangu ni mtoto amemaliza.
Yaani usiniambie habari za mtoto mimi. Sogea. Yaani kumbe wewe kajinga wewe. Wewe ndio umemaliza soda. Wewe ndio umemaliza soda yangu mimi pumbavu kabisa. Watu mnakula kama viwavi humu ndani, si ndio? Wewe pumbavu nyinyi. Na nawaambiaje? Nitawaua. Nitawaua.
Mume wangu, hivi mambo yanaendelea kwa jirani yako hapo, unaelewa kabisa? Hivi huyu mwanaume ni mnyama kiasi gani? Yaani mimi nashindwa kabisa kuelewa. Sijai kupata kuona mwanaume yaani gaidi kama yule. Hivi hicho kipigo anachofanyia humo ndani mke wake pamoja na yule mtoto kama unyama. Kila siku ndio kama viumbe, sijui viumbe gani wa ajabu.
Yaani Oscar anakela kweli kweli. Tena anakela yani hapa tulali, yani yule jamaa unyanyasaji wa kijinsia. Yaani kwa matendo yale mimi siwezi kufumbia macho mke wangu.
Ila mume wangu, ila hata yule mwanamke naye kakanyaga mwenyewe, kwa sababu laiti angebaki kule kwa yule mume wake yote yasingetokea.
Sasa unachangilia kuleta nini? Ndio ukafua sasa hivi tena usiongeongee maneno kama hayo. Ndio ukafua, twende ndani huko.
Aya, sawa mume wangu. Na wewe.
Wewe shemeji.
Karibu.
Sasa hizi Bwana Oscar yupo?
Salama shemeji yangu, karibu. Ah, afu ametoka sasa hivi alikuwepo.
Ametoka. Mimi nimekupa ushauri. Hivi shemeji, wala sikai wewe na huyu akinikuta mnamjua matatizo yake.
Karibu ukae basi. Ah, shemeji.
Kweli? Ila shemeji, hivi kwa matatizo haya mpaka lini?
Matatizo gani shemeji yangu?
Shemeji, ulivyoumia hivyo bado kila siku unasema matatizo gani? Unajua matatizo au unyanyasaji?
Shemeji yangu, wasiwasi wako tu. Mimi mbona niko sawa kabisa.
Shemeji, mimi nataka nikushauri. Yaani matendo anayofanya bwana Oscar mimi nimeyaona. Juzi hapa amekanyaga ugali wa mtoto, yaani barazani anakanyaga, mimi nayaona kabisa. Tena akampaka kweli kwa kweli, ule unyanyasaji wa kijinsia, mimi nataka nikushauri toroka.
Shemeji yangu, yani nikwambie, nisikilize shemeji yangu, mimi na mume wangu tunapendana sana.
Toroka bwana, toroka, usifanye masiara, toroka bwana. Mnapendana.
Kwa hiyo ni siwezi nikatoroka kama unavyoniambia hivyo. Alafu pia tuko sawa kabisa.
Sasa shemeji, ukiona hali kama hii hapa hutaki kutoroka, nenda hata kwa mtendaji. Ah, bwana Oscar, amana lakini. Ama ndio hivyo bwana.
Unaamua kuniletea wanaume nyumbani kwangu, si ndio? Unaamua kuniletea, sogea, sogea, sogea. Unaletea wanaume nyumbani kwangu, si ndio? Unaletea malaya, si ndio? Unaletea malaya nyumbani kwangu. Sogea hapa. Haya, kwenda. Kwenda, potea.
Kama nilivyokuwa nimekuelekeza, itabidi ukasimamie yale maeneo yote. Unajua mwisho wa mwezi huu serikali yetu inapenda usafi. Kwa hiyo nahitaji mkajumuike kama viongozi, mwasimamie wananchi wenu uweze kusafisha zile barabara pamoja na mitaro, sawa? Ya, naomba iwe hivyo kwa sababu hapa muda naona umeenda na kikao na diwani inabidi niwahi. Sawa ndugu yangu? Ya, basi nashukuru. Naomba akawaambia wenzio sawa, sawa. Okay.
Mheshimiwa, habari yako sasa hizi?
Salama kiongozi.
Kwema kabisa.
Ndio, vipi?
Maana mheshimiwa, mimi nimekuja na mambo yangu hapa sio marefu sana, madogo tu.
Ya, kwa sababu na kikao na diwani ndio maana nataka kama una maongezi marefu unaweza ukarudi kwa muda mwingine.
Ah, hii ni taarifa mheshimiwa.
Ndio.
Hii taarifa mtaani kwetu tunakokaa. Kuna mama mmoja anapigwa na mmewe. Anapigwa kweli kweli.
Anapigwa kwa namna gani? Yaani naomba nieleweshe.
Yaani anapigwa yeye na mtoto wake, wote wanapigwa. Tena upigaji huo sio upigaji wa kusema wewe kupigo. Yaani yule muuaji kabisa.
Ni nani anayehusika na mambo?
Yule baba anaitwa nani? Baba na madevu madevu hivi, Oscar, wanamuita Oscar. Yaani baba anapiga huyo tena baba nyanyasaji wa kijinsia.
Oscar yupi? Hebu nielekeze vizuri.
Baba fulani na madevu madevu, mbona?
Subiri. Oscar yule kaya namba 15 nyumba namba 76.
Ndio huyo, mtendaji.
Ni msumbufu sana, nimeshamtumia barua za kutosha afike ofisini, hashiriki kwenye mambo ya kijamii, hahudhurii misiba, hafanyi shughuli zozote za kijamii. Sasa kijana, swala lako nimelipokea kama serikali, nitalifanyia kazi na nitachukua hatua, kwa sababu hapa nilipo nina kikao na diwani. Nafikiri swala lako liko sehemu salama, nitafika.
Basi mtendaji, fanya kweli bwana, yaani swala sio nzuri.
Usijali, kuwa na amani, kila kitu kitakuwa sawa.
Unaweza kujua mtu msiba pale. Unaweza kujua msiba pale.
Usijali kabisa, haina shida.
Basi haina shida.
Kuwa na amani. Karibu sana, napenda sana vijana kama nyinyi.
Haya, ah, asante.
Okay, asante sana.
Ehe.
Ah, mimi nimecheza hii.
Yaani hapo wewe unaibaga kete. Ah.
Mimi nakula hii.
Ah, safi.
Mimi unampiga mbona anachukua muda?
Game limeshaisha hivi. Ameshakufunga.
Ah, limeisha hii, limeisha.
Yaani tulieni nampiga kama mtoto wa kaka.
Safi. Gonga huyo mpige hapo mweke kingi.
Dume, sikiza.
Tulia.
Na anapozungumza mtoto wa kambo hapo kuna jamaa mmoja ashanikumbusha sasa hivi.
Sasa mambo yanaingilia hivi, pige kete hapo.
Yule jamaa anaitwa ana madevu madevu hivyo, anaitwa nani yule?
Sasa
Oscar. Anapiga kweli kweli mke, anapiga sio masiara.
na mimi namsupport endelee kumpiga tu vile vile.
Sikiza dume. Yule jamaa ule unyanyasaji wa kijinsia.
Chenche.
Asante.
Aya, karibu tena dada.
Mwanamke vipi uko usoni?
Shogangu nimemuona. Na yeye kumbe umemuona? Yule dada hapana. Sio kipondo anachopokea.
Nasikia kama kelele kila siku.
Mimi sitaki mie.
Jamani acheni. Sana.
Dada wewe naye vipi?
Umeacha genge huko yako na kuhusu.
Nimekushuka vile na gauni lako kama la msukule.
Wewe na kuhusu nini? Shoga ndo sio vizuri jamani.
Halo. Ya kwako amekushinda, ya kwetu utaweza.
Aje jamani?
Ya kwako amekushinda, kwako utaweza.
Yule ni mwanamke mwenzenu kwani mtamsema?
Nenda bwana kauze bamia zako hizo.
Haya jamani mtakaweza.
Bamia zenyewe sijui umelimia wapi wewe.
Ndio maana kamekoma kwa huruma.
Ona, rangi yako kama viazi vyako.
Kwanza kakomana huruma shoga yangu. Mambo ya sio muhusu.
Nichoke mie. Naitaka hii frame shoga.
Joshua.
Ona.
Pesi tu hapa subiri. Ndio maana amekonda kwa huruma na umbea, mambo sio muhusu. Yuko kimaneno sio kuuza. Ndio kwanza umeuza nyanya leo nikija
Huyu hapo shoga. Dawa yake nitamtafutia. Wewe subiri tu. Dawa yake nitamtafutia. Anti bye. Nipe tano. Aya bye anti.
Mume wangu unaenda wapi?
Natoka.
Hujatuachia hela ya mboga.
Hela mboga? Mimi nikupatie hela mboga?
Sasa mume wangu ukinipatia hela ya mboga.
Hivyo mwanangu una akili wewe? Una akili? Hela mboga mimi niwapatie hela mboga mimi? Nyinyi mna akili nyinyi? Mna akili? Eh? Pumbavu kabisa. Natoka. Wewe huwezi kunipangia uniuliza mimi natoka nenda wapi? Wewe una akili wewe mwanamke? Na nikute chakula baadaye. Ulako nifike hapa hamna chakula. Umeelewa?
Mume wangu hela ya mboga ndio unanipiga.
Jinga kabisa. Wewe unipangie mimi, si ndio? Sikiliza, sikiliza. Na nikirudi baadaye nikute chakula.
Shama habari.
Mkango, mwanangu.
Salama, karibu.
Asante.
Sasa umesema hela ya chakula, si ndio?
Jambo.
Na nani? Hii utanunua mchele, chukua mke wangu. Hamna shida. Na hii mwanangu utanunua pipi, umesikia? Haya mama. Karibu kaka.
Asante.
Karibu sana. Haya mke wangu, ingia ndani.
Sawa.
Ndio kaka.
Hivi Oscar.
Ndio kaka.
Unanifanya mtoto mdogo mimi, si ndio hivyo?
Hamna. Basi kaka yangu, hamna shida.
Unanifanya mtoto mdogo?
Hamna, hamna kaka, hamna kaka.
Hmm? Nataka kuuliza swali moja.
Ndio kaka.
Mimi na wewe ambaye ametulea mpaka tumefikia saizi, una nyumba yako nzuri, una maisha mazuri, ni nani?
Ndio. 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 Ndio.
Yule mzee aliyetulea sisi alikuwa baba yako mzazi?
Hamna.
Alikuwa baba wa kambo. Ameshawahi kupiga kofi?
Baba kama.
Amekunyima elimu, hajawahi kukusomesha?
Hamna.
Sasa kwa nini unampiga mtoto wa watu?
Hamna, mbona safi.
Oscar, come on, nisikilize. Mimi sipendi masiara. Nimesikia ujinga wako unaofanya. Kama kaka yako, sijapenda na sitaki kusikia tena masuala haya.
Ndio.
Wewe huwezi ukampiga mke. Nilikwambia Oscar, kama huwezi kukaa mtoto wa watu mwache.
Ni kweli.
Mzee Piligimbi umemlazimisha anaenda kutoa nani kule kwa shehe, tumepeleka kule. Saa hizi unampiga. Unapiga mwanamke. Hivi unajua dhamana kumpiga mwanamke wewe? Kiukweli sijapenda hiyo tabia. Usiniigizie. Nimesikia maneno yako kijiweni, umeongea ujinga. Unapiga mwanamke, mtoto unamfanya kama vile mtoto ni ngoma yako. Kuanzia leo nikija nikasikia hili swala kama kaka yako, sitalifumbia macho kabisa. Vyombo vya sheria vitachukua nafasi yake.
Kaka, umesema kijiweni?
Mimi sina maneno mengi Oscar. Oscar, wewe ni mdogo wangu.
Ni kweli.
Hakuna maisha hayo sasa hata siku moja.
Ni kweli.
Ukiendelea na ujinga wako nikasikia.
Hamna kaka, hamna, siwezi. Siwezi kaka.
Sio kwenda kijiweni?
Ndio kaka.
Nenda, mimi naongea na mke wangu hapa. Ila nakwambia tena.
Ndio.
Sitaki kusikia maneno.
Wewe unabaki.
Nabaki. Naongea na mke wangu.
Haya. Kaka yameisha. Yameisha kaka.
Shika hili.
Ndio kaka.
Sipendi ujinga.
Sawa kaka.
Haya.
Haya kaka.
Mke wangu.
Wewe unabaki kaka.
Mwanamke. Asante asante.
Shwari vipi mzee?
Fresh mwanangu. Da, unajua leo nimechelewa mwanangu da.
Baridi mwanangu.
Naomba nisamee kidogo mwanangu. Yaani nilipige ile kashumbe mwanangu pale, imenichanganya mwanangu.
Mbona unazingua kila siku mwanangu, rafiki mdogo wangu mimi.
Sasa sikia mwanangu. Hapa njoo tuongee pembeni kwanza.
Kuna issue?
Achana nayo kazi kwanza, njoo tuongee pembeni babu.
Oa, kazi ya asubuhi mwana, kazi ya asubuhi mwanangu atazingua.
Sawa, hii kazi tunapiga babu, njoo tuongee pembeni kwanza mwanangu.
Kuna dili?
Sio dili mwanangu, njoo tuongee pembeni kwanza.
Oa, mbona kirahisi mwanangu, shida nini?
Nakuomba tu mshikaji wangu, umesikia? Mimi nataka tu tuongee pembeni kidogo afu tuje tuendelee na mimi. Na mishi. Mimi nataka nikupange mwanangu wewe.
Kwanza nakuja zamani, nakuja sasa hivi.
Time chapu time babu. Oye, njoo tuongee pembeni mwanangu.
Sema unazingua mwanangu, asubuhi unajua sana mafundi wanazingua.
Mimi na mwanangu hichi kitu kinaniuma mwanangu, yani kinaniuma sisi mwanangu.
Aise watanizingua babu. Ishu gani babu, ishu gani?
Njoo basi babu tuongee.
Mbona njoo ni nyingi, mbona njoo ni nyingi mwanangu?
Umesikia mwanangu? Sasa mwanangu katika moja na mbili mwanangu. Nimepita ule mtaa fulani hivi kule maeneo ya Isakalilo kule.
Isakalilo.
Nimekuta mtoto wako ni anapigwa na wewe jamani, kageuzwa punching bag. Mwanangu, mtoto wako ndiyo mwanangu.
Mwanangu mimi. Hebu niambie kuna nini kwanza?
Yaani nimefika kwenye ule mtaa. Kwanza dogo nimekuta anakula msosi fulani hivi pale. Amekuja mzee wake yule, kuna jamaa fulani amechukua mke wako, amekanyaga ule ugali mwanangu, anikanyaga pap hapo kampaka mtoto wako usoni. Akamtia mabanzi mwanangu, kaingia ndani. Umeona? Mwanangu ile swasi sijaipenda, yani nimemind mwanangu, nimemind pale mwanangu. Nikaamua tu nitembee mwanangu, sina jinsi.
Sema mwanangu nini? Umekuja kwa lawama, umekuja kwa maneno, lakini mimi nikwambia ukweli. Mke wangu mimi nampenda sana. Ila uhalisia, nadhani sio nishakuelezea. Ila kuna kitu ambacho hujui nataka nikwambie. Mimi siku ambayo nilikuja kazini, narudi jioni pale nyumbani, nimekuta mazingira ambayo ya mke wangu hayupo. Issue kubwa ilikuwa hivi. Hapa fanya kama nilivyokuambia, mimi nataka niwahi kazini mara moja. Sasa nivae nguo nyeusi hapa, si fulana nyeupe ya Simba, Simba lakini nitaivaa kesho.
Bana, mimi usiniambie habari za nguo. Mimi nimekwambia mtoto anaumwa, unaweza kuniambia habari za nguo. Nguo kitu gani sasa?
Mke wangu, unajua usipanic sana. Maisha yenyewe unaelewa maisha yetu.
Ah, bana mimi siwezi kukuelewa. Toka asubuhi mimi nakwambia mtoto anaumwa uelewi. Mtoto anaumwa uelewi.
Sasa sikiliza, hapo ndani kuna 500. Shika hiyo 2000, sasa mimi narudi, usiwe na hasira.
Ah, bana mimi nashindwa kuelewa. 2000 kitu gani natosha?
Mke wangu kuwa mvumilivu, mimi naenda kazini saa na wewe nikishawahi nataka kurudi saa 6 nakuja.
Ah, bana mimi sikuelewi.
Chukua 2000.
2000 haitoshi lakini.
Mama na wewe chukua 2000. Saa 6 nakuja mke wangu, sawa? Wewe usijali.
Halo. Poa baby. Uko wapi? Eh, ameshaondoka. Sawa, sasa hivi nakuja. Aya, huyu mpuzi kashaondoka.
Mama Lydia. Bwana vipi ndani mbona kama pamenuna alafu mlango Safiri. Begi hamna. Hii sarula gani? Sasa sarula ya aina gani? Hata kunipigia simu au kunitumia message. Labda ameenda kufua labda. Ngoja nikamwangalie mtoto. Inawezekana ameenda kufua. Baba Kali. Kama hivyo.
Sasa mwanangu sikia. Sawa, mimi nakumbuka ilikuwa hivyo sawa. Sasa sikia babu. Mimi kesho natoa mguu wangu hapa tunaenda. Mwanangu wewe miaka imeenda mwanangu, jua hadi mtoto wako anaishije mwanangu. Mimi mwanangu kitu kimeniuma kile, afu sija kuambia mchezo wangu kwamba sija kuuliza una mtoto wa nje wala nini mwanangu.
Sawa.
Mimi ninachojua una mtoto. Alafu mtoto mwenyewe hujui yuko mazingira gani. Mimi nimemkuta kwenye yule mtaa mwanangu. Yaani dogo amechakaa utasema chokolaa mwanangu. Yaani anachezeshwa makofi kila siku, kila siku babu. Nimepata taarifa pale kwenye ule mtaa.
Sasa sikia mwanangu. Mimi najua, ngoja kwanza.
Wewe hapa cha kufanya.
Ndoto yangu kubwa ni kuiona familia yangu, sawa? Na wewe mazingira ambayo mwenyewe ushayajua ambayo ilipo familia yangu.
Shem. Habari.
Nzuri. Kwema, mbona una hema hema sana?
Ah, hamna. Ah, niko safi. Huyu bwana yupo?
Ah. Ndio yupo.
Yupo eh? Yuko ndani?
Eh.
Huwa, sikiza nikwambie kitu. Mimi yani mimi sielewi. Umeshanielewa? Na haiwezekani. Umeshasema haiwezekani, haiwezekani. Mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kitu kimoja tu. Nataka panga.
Ah, fresh.
Ni eh?
Alafu unajua kwa nani Kombo ndo aliyepeleka maneno kule nani?
Nasemaje, nipe panga.
Haina shida. Panga lipo tayari.
Mimi hapa naenda kuwafundisha.
Ipo tayari panga.
Mimi hapa naenda kufundisha. Naenda kuwafanyia kitu.
Piga.
Nipige.
Kaua kabisa.
Naua. Naua.
Shida.
Haiwezekani.
Sawa.
Haiwezekani. Haiwezekani. Nipe.
Sasa ili hapa.
Hili panga yenyewe.
Fresh.
Sasa utasikia.
Okay.
Nasema utasikia. Mimi utasikia. Mimi naua. Naua.
Mimi sitakubali Oscar.
Mimi naua.
Wafanye kweli.
Utasikia. Utasikia.
Haina shida. Jamani, anaua huyu kweli.
Oscar naua.
Nilimwambia.
Jamani.
Huyu hapa nishamwambia asipige mwanamke, asipige watoto.
Kwa hiyo tulia. Tulia. Kanuni za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Hapana.
Nilimwambia.
Kila siku anampiga.
Huyu lazima
Kweli huyo mwanaume
Jamani.
Anatakiwa
Kwa hiyo huyu sheria zitachukuliwa kama inavyofuata. Ndugu, simama. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Mimi ndo mgambo.
Oya mwanangu, tuwai ndani mwanangu. Oya mwanangu, ndo hapa, ndo ndani mwanangu. Hapo mbona kuna damu mwanangu, atakuwa ameshaua huyu mwanangu. Wakaangalia mtoto ndani, wai mwanangu. Ya. Oya. Kimbia chapu mwanangu, oya. Fanya fasta. Kwani sikumwambia mapema huyu? Oya, nini mwanangu, fanya fasta. Ah! Ah! Oya mwanangu, nikwambia sasa tumechelewa. Oya, tupige simu polisi babu. Tupige simu tunachelewa mwanangu. Oya babu, tufanye hivyo mwanangu. Piga simu polisi. Mimi nilikwambia toka jana mwanangu, tungekuja tungempata mtoto tungemkuta huko kwenye hiyo afadhali. Sasa unaona mwanangu kilichomkuta.
Sasa nifanyeje?
Ongea na polisi hao. Hapo sherehe inafanyaje mwanangu? Kwani nilichelewa kukwambia, bora ningekwambia toka muda mwanangu.
Hello. Hello. Wewe ni nyumba na baba yao. Wewe tatizo mara moja. Naongea na polisi.
Waambie waje chapu, waambie waje chapu babu. Oya mwanangu, tumsaidie mwanangu, tumpeleke hadi hospitali. Oya mwanangu, sasa sikia mwanangu. Mkimbize mtoto mimi nikamfuate shemeji ndani mwanangu. Mwaishe chapu. Oya babu, fanya hivyo.
Jamani, tumeshafika ofisini.
Mwekeni hapo hapo.
Mtendaji huyu hapa.
Sikilizeni.
Huyu ndio mtendaji
Kwanza naomba nafasi. Sogea hivi pembeni.
Tena kiadhibiwe huyu.
Ananyanyasaje watoto? Ananyanyasaje watoto?
Ameua huyu.
Nilimwambia.
Baba gaidi huyo kama nguruwe. Mbona aliposhidiana?
Sogea hapa.
Afungwe,
Yaani kabisa hapana kabisa na unyanyasaji.
Tulieni, tulieni, nisikilizeni.
Anastahili kuuawa kabisa.
Na bora ukimbilia huko huko sisi tutakuwa bure maana tuna
Ungekuwa unaogopa usingefanya hivyo.
Tulieni, naomba tulieni jamani, tusikilizane.
Hafanani kabisa na
Ndio maana amekuja hapa, kila kitu kitaisha, hii iko sehemu salama na sheria itachukua. Sasa naomba mnisikilize ndugu zangu. Kwanza nimesikitishwa kama serikali juu ya tukio hili lililotokea. Siku zote watu kama hawa mnawaficha kwenye majumba yenu. Nataka niseme hivi, kama kuna mambo yanaendelea huko mitaani kwenye maizo kaya zenu, unyanyasaji wa kijinsia, ujinga ujinga unaendelea huko, naombeni mtoe taarifa katika eneo husika. Sitaki kitendo kama hiki kijirudie tena katika hii jimbo langu.
Wajibishwe, ajibishwe.
Tulieni jamani, mnisikilize.
Na nilimwambia huyu.
Mnisikilize. Serikali ya Muungano wa Tanzania nikiwemo na mimi kiongozi wenu, nimesikitishwa na haipendi, inakemea unyanyasaji kama huu. Sasa nataka niseme kwamba huyu atachukuliwa hatua, atachukuliwa sheria, na kwa sababu kwa kitendo chokifanya ni kibaya, iliwe fundisho kwa vijana ama watu wengine kupitia huyu, atakapofika eneo husika atapigwa viboko 30. Naomba mnisikilize, naomba mnisikilize. Pia atachapa viboko 30 anapotoka ili akamuonyesha na mke wake.
Vichache hivyo.
Nataka niseme hivi.
Au vipi mke wangu? Vichache, vichache.
Nawaombeni ndugu zangu, mnisikilize, mnisikilize ndugu zangu. Nimeumizwa, sio mimi, nimeumizwa mimi, nimeumizwa na nyinyi. Hiki kitendo ili kisiweze kujirudia, ninahitaji kila mmoja wetu aliyopo hapa kwenye huu mkusanyiko liwe kama fundisho, liwe kama somo kupitia huyu. Yoyote ama atakayeonekana ama kusadikika anafanya mambo kama haya, naomba vituo vipo kwa ajili yetu sisi. Toeni taarifa uongozini ama kituo cha polisi, achukuliwe hatua. Watu wengi tunakuwa tuna manyanyaso yanatokea katika kaya zetu, tunakaa kimya. Sitaki wanaume, kama uliamua kuishi na mtu ukampenda ukamthamini, kwa nini unakuja unabadilika? Kama unaona kufai, dawati lipo ofisini.
Ni unyama hiyo.
Dawati liko ofisini. Kwa hiyo kila mmoja afike. Sasa Mgambo huyu naomba umpeleke kule ofisini, atachukua hatua.
Ona na
Wananchi tusikilizane. Ah, naomba mnisikilize.
Pia si mnajua haya, tunaweza tukamsingizia yule mwanaume, yule baba wa watu,